Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana pia taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na Mama Dangote, Mama Simba, Mama Bosi, Mama Bosi kama bosi pamoja na mtoto wake. Mama Dangote yuko very proud na mtoto wake, yuko very very proud na kijana wake Simba kwa sababu yeye ndo kila kitu. Yaani jina lake Mama Dangote hadi kumjua ni kwa sababu ya Diamond Platnumz. Juhudi za Simba ndo zimepelekea wakajulikana, familia nzima ikawa ni familia ya mastaa, tunaweza kusema ikawa ni familia kubwa. Kina Esma anasema kwamba bila Simba bana sisi nadhani tungekuwa tunauza mandazi au vitumbua mtaani, kwa sababu yeye ndo katengeneza platform. Kwa sababu unajua hata tu ile jina kuwa na biashara Afrika kubarika bila kuwa na jina kubwa. Unajua sasa unaweza kufungua biashara lakini sasa pia na mtaji sometimes vitu kama vile. Huenda kwa maisha ambayo walikuwa wanaishi zamani, Esma anasema kwamba tungekuwa tunauza vitumbua. Kwa hiyo Diamond kaplay part kubwa sana kwenye maisha yetu, kaplay part kubwa sana kwenye mafanikio yetu, katuongoza mpaka leo tumefika hapa. Kwa hiyo ni watu ambao wanajivunia sana uwepo wa Simba. Kelom Jones pia wanashukuru sana Simba, bila wewe huenda sio mimi ningekuwa na harakati zingine. Unajua, kwa kila mtu anakuwa anamsifia Diamond kwa kuimba na kuanza kuwashika ndugu zake, vitu kama vile amewashika ndugu zake, ukiangalia wote wapo kwenye vitengo. Ukienda pale Wasafi, kuna Ricardo Momo ambaye ni kaka yake upande wa babake, kuna Idi Santos ambaye ni mdogo wake pia, unajua zile. Kwa hiyo ukienda kina Kundalini pia wako, amewashika watu wote ambao wako kwenye saiko yake, anawawezesha wanaishi vizuri kwa sasa hivi, wanajipatia chochote, unajua huenda bila hivyo wasingepata hata hicho kidogo ambacho wanakipata kwa sasa hivi. Sasa Mama Dangote bana amekuja kuposti hapa video ya Diamond Platnumz akiwa huko Marekani, akiwa anajimwambafai macheni kama yote manini nini, unajua zile mwamba, si unajua ni mtu wa macheni, ni mwendo tu wa maalimasi, unajua zile, yuko vizuri sana, meno shingoni yuko, yani ukiambiwa gharama ya haya majitujitu makolokolo ambao wanaita timu Zari kwa makolokolo ya Mondi, ukimwagiwa hapo ni pesa nyingi sana. Hebu tuangalie kwanza video ambayo kaipost Mama Dangote, alafu tuje tuone aliandika nini na maoni ya watu wanasema nini juu ya hicho kitu. Kama tuangalie video hapa, Mama Dangote akasema kwamba kichwa kikubwa Diamond Platnumz Simba, kichwa kikubwa wewe ni maji, kichwa kikubwa Diamond Platnumz Simba, wewe ni maji, wewe ni maji haukwepeki. Manake Mama Dangote anasema kwamba mtoto wake ni kama maji hakwepeki. Watu wanamuongelea vibaya, watu wanamsifia, kila mtu anaongea la kwake. Kwa hiyo Diamond ni maji, yeye hakwepeki, hata mseme vipi, huyu ndo kila kitu. Wengine wanasema kwamba Diamond ndo father wa muziki wa Bongo Flava, amechukua Bongo Flava amepeleka mbali. Kwa hiyo yeye ndo kichwa cha muziki wa Bongo Flava, kichwa kikubwa, akili nyingi. Baada ya kusema hivyo Mama Dangote, naona hapo maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Wanamsifia Simba, wengine wanasifia mama, asante sana kuzaa mtoto ambaye anajielewa. Wanasema kwamba bro, wewe ni noma sana. Wanasema kwamba msanii wetu TZ, msanii bora kuliko wote. Wanasema kwamba anafundisha, okay, wanasema kwamba upuzi mtupu, unajidai na huyo mwanao mpumbavu, kazi yake kulamba midomo tu. Wanasema kwamba Diamond kama vutu. Wanasema kwamba niaje bro, wanasema kwamba Simba, wanasema kwamba mshukuru Mungu kwa kila jambo mwanangu, alhamdulillah. Wanasema kwamba kichwa kipi hicho? Wanasema kwamba wakala wa shetani, micheni gani hiyo sasa mama? Mpuzi mkubwa, anavaa macheni, anaashiria ushetani kabisa, na sisi tumeshashtukia nyinyi ni familia ya kishetani. Unajua mwisho wa siku unaweza kupata dhambi za bure kwa sababu ya kutaja familia za watu kwa mambo ya ajabu, mambo mabaya. Unasema familia ya Mama Dangote ni familia ya kishetani, una uhakika gani? Viashiria vipi ambavyo kuonyesha kama ni familia ya kishetani? Unajua unajikuta unapata unafanya unataja kitu ambacho ni makosa pia kwa watu, wakakuona mtu wa ajabu sana, unamkosea mtu kumtajia kwamba huyu ana tabia hii na hii na hii. Hata kama ni mdangaji, hata kama ni shetani, usimhukumu, atahukumiwa na Mwenyezi Mungu wake. Unasema kwamba eti familia ya kishetani, wakala wa shetani inakuwa sio poa. Wanasema kwamba Nasibu kichwa, wewe ni bora, my role model, role model wa mwanangu kabisa. Wanasema kwamba chibudi chibude, mnyama OG. Wanasema kwamba bana huyu jamaa ni baraa Simba kweli. Kila siku anakuja na kitu kipya. Hii ndio maana halisi ya kuwa msanii. Msanii lazima uwe na muonekano wa kisanii kabisa na sio uonekane tu Upo upo alafu unajisifu mimi ni msanii. Msanii tafuta connection uweze kuonekana kama msanii kweli. Unasema kwamba nyie nani anibandue? Unasema kwamba big thinker. Huyu anasema kwamba mapete ya mafuvu ndo nini jamani, mtasema hakuna dini jamani. Mondie embadilika brother, hao mapete sio mazuri. Unasema kwamba Diamond Simba utadhani sio Muislamu, unavaa majitu ya ovyo ovyo sana, mafuvu. Mbona mafuvu mengi mwili mzima, au ndo nembo ya utambulisho wenu? Nyie ni mashetani. Unasema kwamba yani kama uchafu ukaubeba roho, hata kama ulimbukeni wa kuzipata pesa ukubwani, sio hivyo jamani. Wanasema kwamba kama siafu, wanasema kwamba Mungu amtetee huyu kijana, asingekuwa yuko kwenye zile imani, Mungu amtetee huyu kijana, isingekuwa yuko kwenye zile imani nyingine. Unasema kwamba nasikia umeongeza listi ya wakazana mama na mjukuu suni anakuja, sijui huyo anaitwa nani. Unasema kwamba mbona amelemewa sasa na hayo macheni yake mama Dangote, mwambie asali na mrudie muumba wake, hayo macheni cheni ayaache, huo ni ushetani. Watu wanamwambia Mama Dangote, mshauri kijana wako. Wanasema kwamba mnyama mkali simba kama simba. Wanasema kwamba Diamond Platnumz eti kichwa kikubwa. Wanasema kwamba Mama Dangote sasa Diamond na kichwa kikubwa wapi na wapi? Msimpe sifa ambazo hana, sema domo kubwa. Wanasema kwamba umeacha midomo au wanasema kwamba umeacha midomo unanyongelea kichwa kama beseni, ila mtalimbo kijiji cha tambua haki. Wanasema kwamba meno ya Mondi tu ninakula mwaka mzima, maana meno yake ni almasi mtupu. Wanasema kwamba unajuaje kama ana bichwa kubwa na wewe? Anasema kwamba kichwa kikubwa, ubongo wa mende. Wanasema kwamba farasi mno follow. Wanasema kwamba Mungu wangu, kesho tutamuona mwanao na macho ya godi. Walahi huyu da amezidi sasa. Masifa kama yote, kila siku anakuja na kipya. Kesho tutamuona na macho ya dhahabu, maana anapenda sifa sana mwanao Mama Dangote. Lakini hongera sana kwa kuzaa mtoto ambaye anaitutoa kimasomaso. Kwa kama naona amebeba Mungu wake shingoni, simba chezea. Sio kwamba kichwa kikubwa na akili kubwa. Sio kwamba mama endelea kumchochea kwenye moto wa ahera mwanao, badala ya kumshauri mambo ya dini unamshauri avae mafuvu. Sio pekee fuvu shingoni, fuvu hao ndio mnaita eti wasanii vioo vya jamii. Dunia inaelekea pabaya. Unasema kwamba bicho hilo Diamond, sio kwamba acha lukamba midomo wewe, acha kulamba midomo, okay. Unasema kwamba Mama Dangote mshauri mwanao aache kuvaa macheni ya hivyo. Kwa nini haumii shingo? Simba ni mmoja tu Tanzania. Wanasema kwamba ndio, katakufa alafu tukuone itakuwaje. Dibozi katakufa alafu tukuone unasemaje, utaliaje mama jamani. Sasa kwambiana kufa mtoto mtaka mama watu afya na pressure. Mwanaume kuanzia miaka 25 njoo ujione. Hizo ni baadhi ya comments za watu.